Mkuu wa miungu ya hapa kawaita wazee wa kimila wa kijiji. Anadai kuwa muda wake umeshakwisha, hivyo basi anataka amrithishe mtu mwingine ili aongoze hii miungu. Akadai kuwa ataingia yeye mwenyewe mtaani ili amsake na amchague mrithi wake. Wazee wakasema hiyo haina shida kabisa, hilo ni jambo la heri. Wakaaga pale kisha wakasepa zao. Kuna mwamba kakaa kizembe hapa mgawani, anaitwa Ezena. Maana siku ya leo wateja hawajaja kabisa. Mawazo yakaanza kumjia. Kuna siku zingine anapataga wateja wengi sana. Wakija kwake wanapenda kunywa juisi nyeupe na supu nzito. Wakati akiwahudumia hawa wateja wengine, kuna dada hapa pembeni anaitwa Kandili, kavalia kashati keupe. Anamcheki jicho fulani vila matamanio. Anaenjoy sana jinsi mwamba alivyokuwa mchangamfu kwa wateja wake na jinsi mwamba anavyokuwa anaongea ongea, yani anamvuruga sana binti, anamvutia mno. Hii hali ikamfanya binti age anakuja hapa mara kwa mara. Akifika tu anaagiza zake supu nzito pamoja na kile kinywaji baridi kutoka kwenye jagi. Mwamba alimcheki binti, akaona chelewa chelewa unaweza ukakuta mwana si wa kwako. Nakupenda, kama unaniua we niue tu. Mimi siwezagi kuzunguka zunguka, wala sinaga porojo nyingi kwa mtu nimpendaye. Kabinti kakashikwa na mshangao aisee. Huyu mwamba vipi? Jamaa likaendelea kugongelea pale msumari. Mimi na wewe hatujuani kabisa. Yaani sikujui wewe ni usalama wa taifa au mgambo au wewe labda ni jini Maimuna. Kama wewe unanipiga nipige tu, ila mimi pamoja na nafsi yangu aisee nakupenda sana na nataka nikuoe. Hey, kweli bwana. Huyu binti haya maneno matamu kutoka kwa mshikaji ndo aliyokuwa anataka kuyasikia. Hivyo basi hili swala likawa ni easy sana kama kumsukuma mlevi kwenye mteremko mkali. Akakubali aisee ombi la mwamba kuwa kwenye mahusiano naye. Si unajua tena kwenye penzi jipya linaanzaga na kaibu fulani hivi kwenye kula na nini. Hey, jamaa akaomba hadi aondoke aisee ili binti apate kujinafasi kidogo. Baada ya mwaka mmoja, upendo ukiwa umetaradadi baina ya hawa wapenzi wawili, Kandili alikuwa anamuaga kipenzi chake kuwa anaelekea chuoni. Si unajua tena kuagana kwa wapenzi walioshibana huaga ni kazi kweli kweli. Kandili akatoka kwenye gari, kumbato tena kumbato la mwisho mwisho, kumbato zito kweli kweli, makisi kama yote ili asepe zake aisee. Da, hapo ndo ikawa mwisho wa kuwasiliana na huyu binti mrembo Kandili. Jamaa yake aitwaye Eluko akamshtua pale. Mwamba alikuwa kalala kweli kweli. Leo wateja hawajatua kabisa. Hapa anamuuliza besti yake, mbona watu hawatembei tembei leo? Hususan hawa watu wa kike. Yaani hajawaona hata kidogo. Mshikaji wake akasema hivi, leo ni siku special sana, miungu inachagua mtu special wa kurithi mikoba yake. Kwa hiyo mwanamke atakayechaguliwa atakuwa anaishi maisha ya kitawa, yani asiolewe wala asizae, yani ataishi maisha ya ubachela, yani maisha ya usingo miaka yake yote. Ezena aliona kwamba hii ni mila ya kishamba sana, akalipuuzia hili swala, akaona ni ujinga tu, emu aachane nayo. Kandili akiwa kalala na mdogo wake, mdogo wake akashtuka kucheki muda hivi, akamshtua dada yake chapchapu pale, huku akiwa anamsisitiza kuwa leo ni siku yake special sana, kwa hiyo inabidi amke chapu ili waanze kufanya maandalizi. Huyu Kandili akili ilivyokuja kukaa sawa baada ya wenge kutoka, aisee alishtuka sana aisee. Kandili na mdogo wake aitwaye Kambili hawa ni mapacha. Leo ni siku special sana ya huyu Kandili. Huku upande wa pili sebleni, mama anaongea na simu kuwapa taarifa kuwa leo ni siku special sana ya ndoa ya binti yake Kandili. Akamuuliza Kambili ahakikishe dada yake Kandili ameamka ili waanze kwenda kuandaa masuala ya jikoni. So unajua tena wageni wakishatua hapa one time inatakiwa wapate chochote kitu. Basi naye akamwaga pale kisha akaelekea jikoni kwenda kuandaa madakudaku. Mtaalamu Ezena anawaza sana, ni muda sana hajaongea na kipenzi chake Kandili. Hajui anaendeleaje na hajui huko aliko maisha yake yanaendaje. Ila yote kwa yote huyu bwana aliibiwaga simu bwana pale mgawani. Hivyo basi hapa akawa anajutia sana, waliiba simu mpaka chaja. Kwa hiyo hanaga hata namba ya Kandili kumuuliza kuwa anaendeleaje huko. Huku kwenye ndoa ya Kandili wageni wameshatua eneo la tukio ili wabebe jiko lao kisha wasepe.
Kambili kaja kwa mbwembwe kwelikweli ili amuite muhusika Kandili. Cha ajabu hayupo chumbani kwake eti. Hata mama alivyotoka ili akamuite Kandili, wote wanaambulia manyoya aisee. Mlinzi naye hata haelewi, sijui katokaje au yuko ndani. Jamani, Kandili amepotea, hajulikani alipo. Mama, Kambili wote wamedaka wenge, hawaelewi cha kufanya, maana muhusika muolewaji hayupo aisee, na wadau nao wanataka mtu wao. Aisee, walikuna sana vichwa hapa. Naomba kwanza unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Huku upande wa kijijini, yule mkuu wa miungu yupo mtaani kusaka msichana yeyote yule njiani ili amchague awe mrithi wake. Anapenya chocho kwa chocho aisee. Hapa mtaani hakuna watu kabisa, hakutani na watu. Yaani watu wamejifungia majumbani, wengine wamehama kabisa mtaa ili kuhakikisha kuwa hawachaguliwi. Hawataki aisee kuishi maisha ya kitawa, wanataka waenjoy na mahusiano aisee. Da, hey. Haka kabinti kanampenda sana Ezena, kanamuona kama ni mume wake tayari, kamempikia chakula, kamemletea mwamba, ila huyu jamaa huaga akipendagi hata kidogo. Anamfukuza ila binti hataki, akamwambia kuwa afungue msosi wake aliokuja nao. Baada ya kuchukua kile chakula akaanza kumpiga nacho usoni, piga sana, paka sana mamboga, hataki kula chakula chake. Binti alifurukuta sana pale chini, na ili lijamaa hapa pembeni libesti zake limandevu lieruka lenyewe likaa linacheka tu, lishemeji fulani hivi la hovyo sana. Ezena na huyu binti wanaonekana kama ni watu fulani walishakuaga wapo kwenye mahusiano, ila kwa sasa hivi Ezena hamtaki tena huyu binti. Huyu binti alimfanyaga nini Ezena? Anyway, tutajua tu huko mbeleni huyu binti alikichafua kitu gani kwa Ezena mpaka akamjaza sumu namna hii, jamaa hataki hata kumuona. Aisee, Kandili alichukua taksi chapu sana ili aelekee kwa mpenzi wake Ezena, maana amemisi sana, na yeye pia ukizingatia hataki kuolewa na mtu mwingine, hivyo basi anamtaka Ezena peke yake, hataki mtu mwingine. Binti yuko kwenye msimamo kweli kweli. Mama alivyoleta taarifa kwa hawa wazee, walimmaindi kinoma, wakaanza kutema shiti nyingi sana. Watu wamejipanga, wametumia gharama, na ukikumbuka kuwa wameshamlipia deni lake. Aisee, hii iliwajaza sumu sana. Huu ni upuuzi gani? Ujinga wa namna gani uliopitiliza? Wakatema shiti nyingi sana, kisha wakajiita wote Chifu Onwa pamoja na mtoto wake Eriki, kisha wakasepa zao. Hawataki utani aisee. Taxi driver kuja hapa hivi, gari likawa haliendi aisee. Akatoka nje ili ajaribu kutengeneza tengeneza. Binti akatoka chapu pale, akamshikisha mabunda ya nauli, kisha yeye akaanza 1-2 kutembea kwa miguu. Ikumbukwe kuwa leo watu hawazururi ovyo, kukwepa swala la kuchaguliwa na mizimu. Sasa kwa bahati mbaya, Kandili akakutana na yule mkuu wa miungu. Alipomtazama tu akamkagua hivi, akaona huyu ndiye anayefaa na ndiye aliyekuwa anatafutwa. Hey, nielewe vizuri, ndiye aliyekuwa anatafutwa. Simama. Kandili hofu ni nyingi sana. Nikamkaribisha kwanza na kumwambia kuwa amechaguliwa na mizimu, inabidi aitumikie. Kandili hofu ni nyingi, akasepa zake. Huyu msichana anatoka katika tawala nyingine. Iweje hii tawala imchague yeye wakati hawahusiani hata kidogo? Hapa inavyoonyesha kuna uhusiano kati ya binti na hii miungu. Kwa hiyo sasa kaa kwa kutulia, tutajua tu huko mbeleni kwa nini huyu binti yeye pekee achaguliwe alafu katoka katika utawala mwingine. Huyu binti aitwaye Ijeoma aliondokaga kwenye utawala wao kule kwa kina Ezena, kaja kukaa huku ili aondokane na kuchaguliwa na miungu, maana ukichaguliwa hautakiwi kuolewa wala haitakiwi uje uwe kwenye mahusiano, lakini pia hautatakiwa uzae. Ndio maana huyu binti hataki kabisa, yeye anataka aenjoy maisha ya mahusiano. Asa wakati anazidi kuongeaongea na huyu jamaa hapa pembeni Emeka, kuna binti mpambe akawa anapita pande hizi, ni rafiki wa mpenzi wa Emeka. Akaapa kwamba ataenda kutoa umbea wote, kwamba kamuona Shemdaling yuko na msichana mwingine tena pembeni kabisa wanatongozana. Hey, kufungua geti hivi ni kumbato moja safi sana. Aisee, walimisiana sana hawa wapenzi. Kandili akamuelezea kila kitu, ishu ya kutafutiwa mchumba kuwa anatakiwa aolewe. Basi bana, Mwamba akakubali pale na akadai kuwa ataishi na yeye pale, chochote wapatacho watakula, wakikosa watalala tu aisee. Kandili alipouliza mbona jamaa amefunga mgahawa leo, jamaa akamwambia kuwa kuna ishu ya miungu, sijui inatafuta mrithi, ndio maana watu leo hawajatoka. Kwa hiyo ndio maana hata mwenyewe sijafungua leo mgahawa. Hili swala ni swala kubwa sana, ila wakalipuuzia kwa kulifukiafukia tu bila hata kujua kuwa Kandili ndiye ameshachaguliwa na miungu. Hivyo basi hii miungu haitamwacha salama, itamfata popote alipo na itamsumbua sana mpaka akubali kuitumikia. Hey! Huyu kaja kakuta wapendanao wametulia tu, akaanza kulopoka maneno pale. Mwamba akasema, wewe sio mtu wangu, wewe sio mchumba wangu, mimi nina mwenzangu na mwenzangu mwenyewe ndo huyu hapa, sina shida na wewe. Mwamba kajaa sumu kweli kweli, anakagombeza sana aka kabinti, sijui kalimkoseaga nini aisee. Binti akadai kuwa anampenda sana Ezena. Hata huyu binti alipotaka kuanzisha ugomvi, akatolewa kwanza lile wigi lake la buku mbili, akapigwa nalo mgongoni, kisha wakasepa pale, wakamwacha analia tu pale, anagalagala chini na kawigi kake. Pumbavu sana huyu binti. Baada ya kumpa umbea wote shoga yake, wakaja wamkomoe. Kwa nini anachukua mabwana za watu? Wakaanza kumtemea shiti nyingi sana pale, yani wakimchamba kweli kweli. Akaona wanamtania hawa, wanampanda kichwani eti tupa mfuko pale chini. Akaanza kupigana, walizichapa kweli kweli, akamlaza chini pale, piga makofi mengi sana. Mwenzie alipoona hili soo ni kubwa, akatafuta uelekeo akasepa. Mida ya usiku mwingi akatokea akaanza kumloga Ezena. Ezena akalala usingizi mzito sana, ule usingizi wa kifo. Akamwamsha Kandili, akashtuka kweli kweli, anamkumbuka bana. Huyu mama ndo yule aliyomwambia kuwa amechaguliwa na mizimu, inabidi aitumikie. Akaanza kumpa masharti pale, hutakiwi uwe na mwanaume, inabidi uwe single, yani inatakiwa uwe kama mimi. Akaambiwa kuwa inabidi ufanye mpango wa haraka sana, uachane na huyo mwanaume, inatakiwa uitumikie mizimu na miungu yetu. Binti akakataa pale, hataki, anadai kuwa anataka abaki na mchumba wake aise. Akapewa siku 7, inabidi akubali kufata matakwa ya miungu. Huyu mama alikuwa anamsisitiza sana kuwa yeye ni damu yao, kwa hiyo inabidi arudi. Hivi ni kweli kwamba Kandri ana uhusiano na hii mizimu? Na vipi Kandri atakubali kweli kuungana kwenda kuitumikia mizimu, amwache mume wake? Maswali hayo na mengine mengi yatajibiwa na sehemu ya pili ya hii movie. Maana hii movie ina sehemu 3 tu. Inajulikana kama Call of Destiny. Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza pindi ambapo nikiweka kipande cha pili cha hii movie.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali LenjyMedia, LenjyMedia.